Kona alikuja vizuri, mpira unakuja, kila mtu tunauona. Diarra unapita kwenye mikono, kwenye mikono yake anasukuma mpira unaingia golini. Jamani, Yanga Afrika mnatutafutia shida. Tuna majeruhi chungu na mzima. Si umeelewa? Ratiba zinatubana, lakini bado mpaka uwanjani mtukandamize. Mnatukosea. Sisi tu mashabiki tumechoka kiasi hichi. Hao wachezaji wanajisikiaje? Mwangalie Diarra. Amelalamika. Kama ulikumbuka mechi iliyopita alilalamika hivi hivi. Anaona ni kwamba hawa watu wanalalamikiwa, wanaongelewa, tunawaambia lakini wanajirudia vile vile. Kwa kuna muda kama mchezaji ni binadamu, lazima atamani kuongea zaidi. Diarra alitaka kuongea zaidi, aoneshe waziwazi kwamba hapa jamani mnatukosea.
Yaani anabidi watoe kama hapo
Nyinyi jamani Yanga Afrika mnataka ichezaje? Mbona mnatuchanganya? Nyinyi mnataka icheze kila siku Yanga Afrika ikicheza performance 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 nini? Watu waelewi. Nyinyi mnataka tufanye nini? Yanga ikisimba ikicheza hamna base ya performance hamuongelei.
Lakini mkishinda hamuyaongelei.
Ila Yanga performance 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 tungekuwa tunaongoza ligi sisi.
Waamuzi wamekuwa kikwazo eh?
Unadhani kwa nini Baraka inakuwa hivyo? Mnaongelewa nyinyi
Ni nyinyi tu.
Hii ni mipango total dominance tulioifanya Yanga katika ligi ya msimu imewachosha watu.
Sasa yeye hatukatai. Simba wakicheza hivi wao ndio midomo. Waamuzi malalamiko yanaanza.
Inafika wakati watu hawataki kuona tena Yanga Afrika inachukua ubingwa.
Sisi tunaamini yeye ni timu ya malalamiko.
Kwa hiyo chochote kile cha Yanga Afrika kinasemwa vibaya, ili mradi kumfanya Yanga Afrika acheze kwa pressure, alafu Simba acheze comfortable ili kuweza kukusanya alama na Yanga kudondosha alama.
Timu ikicheza matokeo mnakuwa watu wa malalamiko. Malalamiko endeleeni.
Hiyo haitakiwi. Tukae sawa jamani, anayeshinda ashinde, anayefungwa afungwe, lakini ya mambo mnatufanyia mnatukosea. Watu wanasafiri, wale wanatumia gharama.
Lalamika hadi lini?
Sasa mapumziko ya Idi mmewachukua wachezaji wetu wote, mmewachukua mmewapeleka national team. Yaani tunashambuliwa sisi nyinyi. Huu muda ambao Pedro Gonçalves anatakiwa kukutana na wachezaji wake, aingize mbinu, afanye marekebisho, sijui umeelewa, aongee na wachezaji, aingize vitu vipya. Wachezaji wake muhimu wote wamechukuliwa national club.
Wanajua.
Mimi nazungumzia hawa wachezaji wetu wa ndani.
Lakini hata ambao wanaenda nje ni wachezaji wenu Baraka.
Nini?
Wanaoenda timu za taifa za nje pia ni wachezaji wenu.
Hapana, ngoja nikwambie kitu. Sikiza nikwambie. Sisi kuna wakati ifike hata TFF na bodi ya ligi pia waangalie. Umeelewa? Sisi lengo letu, sawa, matamanio yetu, vilabu vinasajili hawa wachezaji wachezee timu zao za vilabu, ndio maana tunawalipa, tunawagharamia kwa kila kitu. Sio hatakiwi. Chance yao, priority yao namba moja ni timu zao za vilabu. Sasa mkiwakosesha nafasi ya kuvitumikia vizuri timu zao za vilabu mnawakosea. Kukataa hawawezi, lakini nyinyi inabidi mjiongeze. Pedro Kocha Gonçalves anapata muda gani wa kukaa na timu yake kuirekebisha? Haya, kimfano leo unamlaumuje kocha? Pacome nafasi ile pale kapata. Huyu nani wetu nani huyu? Mamengo kapata nafasi ile pale. Tumepiga shoot on target zaidi ya 8. Si umeelewa? Chance tumecreate a lot of chance today, lakini hazikuweza kuwa converted kuwa magoli. Unamlaumuje kocha wetu? Na bado kocha ana majeruhi wa kutosha. Wewe unamlaumuje kocha? Ifike wakati wa Tanzania watu wa mpira tuelewe mpira. Hawa wachambuzi wapo kwa ajili ya kufanya kazi ya kuhakikisha wanaipressurize Yanga icheze na pressure. Kila wanachokifanya wanakishambulia.